Nĩ wona ndeto ici cia irumi ma William Ruto abundithĩtie ambunge a irumi atĩ mũtumia na nĩ wa Katholeki ararumana kanitha-inĩ bishopu na mabatha 15 maikarĩte haha mbere ya atari. Eh? Mũcera na mũkũndũ rĩ.
Sasa watu wanatuletea Kiingereza kidogo kidogo, si ndio? Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? Ama namna gani jameni? Sasa wewe mtu mfugaji, wacha nikuulize. Wewe mfugaji.
Many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you. You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Ukambani, you demean them, call them Dego farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful, because I have listened to the ground and I want to advise you today, stop abusing the people of Kenya. Because if you continue, Mr. President, these Kenyans will abuse you. They'll abuse you. And I've heard them saying, kama hii watu ya mlima wamesema tena, ukiwatukana, ukiwaita wakabila, ukija mlima watakutukana.
Kenya. Tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu.
Basi watu wa Bungoma hamjambo? Bungoma hamjambo? Bungoma mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiywe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Bungoma. Hey! Yaani Bungoma iko maneno.
Finally niambie watu ya Western, because mi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. This man called a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He called all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He called all of us. Alikuwa anakuja, oh, Mwathani agocwo. Sasa amekuja kwenu, musangalele. Mwimalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, yeah?
Kuna wengine tuliwapatia kazi because of incompetence, kwa sababu haelewi chochote, kwa sababu ni watu wa wizi, watu ambao ni matapeli, watu ambao ni wafisadi, watu ambao wako na chuki, wanagawanya watu. Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi.
Watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Sasa mimi nikirudi Nairobi, huko kwa mitandao iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda, mumesema Ruto must go on.
Yule jamaa alinipea mitego kwamba nipeleke kule State House ninase Raila Odinga, lakini mimi sio mjinga. Hiyo mitego nikabeba, sikupeleka State House. Hiyo mitego nikapeleka kwake Wamunyoro, ikatega yeye.
Talk about incompetence. The people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. Instead of discussing development, they are just discussing Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is not a road in Busia. He is not a water pan in Vihiga. He is not a hospital in Luanda. How come you have trivialized a whole tour of a region to one person? You are just discussing a person instead of discussing the issues. He was here. He was here in church every Sunday. He was in every village. He knew every road by name. Now he's disappeared because the people of here have known him. They have known that all those things he told us were not true. They were lies. And he cheated us and he conned us. So I want to tell the people of Western Kenya to be careful. We have seen that script before.
Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Kama wewe umekuwa impeached, hauwezi kushika kazi ya umma. You cannot have public office.
Ni lazima tusaidie William kwa mambo yake ya kiserikali, kulinda wale wafanyikazi wa polisi, kulinda wale watu wa security agencies, kwa ajili watu wakiwapiga ovyo ovyo, adui wetu wataona sisi hatuna jeshi.
Amekuja huku anaita mimi mkabila, ati ndio mimi nisisaidie nyinyi. Siku nilimsaidia hakujua mimi ni mkabila. When we voted for William Ruto, we knew he's not a Kikuyu. 87% of my people voted for him. We knew he's not a Kikuyu. 13% voted for Raila Odinga. We knew he's not a Kikuyu. We had our own candidate called Waihiga Mwaura. We never voted for him because we are not tribal. Saa hii ameona tunashikana na watu ya Wiper. Ameona tunashikana na Mulembe Nation. Na hapo Mulembe Nation ndio naona amekwamia hapo. I think it's his last hope. Sasa anakuja huko kusema ati mimi ni mkabila, ati ndio msinikaribishe tusifanye pamoja. President William Ruto, hear it from here, Chui House. The same way Mlima ilisaidia wewe, it is possible tunaweza saidia hii watu ya Mulembe. It is the same way tunaweza saidia huyu Kalonzo. Na sisi hatuna contract na wewe. Deni yetu na wewe tulimali. We had intended to pay you in two installments. Tukakupatia the first installment, ukagusa mlima. Hiyo deni ikafanya nini? Kaisha. We owe you no debt. So anaenda pale Western, anasema tumefukuza huyu Rigathi Gachagua ati he is corrupt. William Ruto, my friend, do you have the moral authority to talk about corruption? And we sympathize with you because juzi kumekuwa na opinion poll on the most corrupt person in the world. And we are unhappy that you are rigged. Instead of giving you number one, they gave you number two. One, let me say, I want to say, let me say, President William Ruto could not agree me to stay in government because I could not agree to corruption.
The State House of Nairobi is the real center of corrupt activities.